Hospitali ya Mama Lucy jijini Nairobi imejipata pabaya baada ya wagonjwa hususan kina mama wajawazito na wale waliojifungua na kulazwa kulalamikia kulazimishwa kulala pamoja na wana wao wachanga.
Na baadhi yao wameokosa nafasi na kulazimika kuwakata kumradhi ada ya kitanda kila siku.
Naam, Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Watu hawafai kulala chini.
Hii ndiyo taswira ya kuhuzunisha unayokumbana nayo unapopata upenyo wa kuingia kwenye wodi ya kina mama wajawazito pamoja na wale waliojifungua katika hospitali maarufu ya Mama Lucy jijini Nairobi. Licha ya kuwa na mvuto wa kipekee kwa nje, yanayoendelea chini kwa chini kwenye ukimya wa wagonjwa ni ya kutamausha, na kadri siku zinavyosonga ndivyo hali inavyodorora. Kutokana na msongamano wa wagonjwa, kina mama waliojifungua pamoja na watoto wachanga wakilazimishwa kulala hadi idadi ya kina mama watano kwenye kitanda kimoja pamoja na wana wao.
Hapa tuko watatu.
Na watoto ni wangapi? Watoto ni wangapi?
Watatu.
Ni rahisi kwa ndovu kupenyeza kwenye tundu la sindano kuliko kupata kitanda kilicho na chini ya kina mama watatu walolazwa kwenye kitanda kimoja katika hospitali hii.
Hapa hakuna mtu anaweza
Wasio na bahati kama mama huyu wakilazimishwa kulala sakafuni bila chochote hata godoro.
Na hapa chini mnalala kuna mattress.
Hakuna, unatandika tu ile shuka yenye uko nayo ama kitambaa yenye uko nayo unajitandika chini unalalia.
Kutokana na idadi kubwa ya wanaotumia kitanda kimoja, ikiwabidi kina mama waliojifungua kukesha wakiwa wameketi na kuwaachia wana wao nafasi ya kulala.
Tunakaa tu hivi, watoto wanalala, sasa tunawaachia nafasi walale.
Ila malalamishi yao yakikosa kusikizwa, wakidai wahudumu hapa hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Nilipouliza mbona hao wanashare vitanda, walisema mimi sifai kuuliza hivyo. Mimi si mgonjwa.
Licha ya msongamano wao vitandani na sakafuni, wote wakitakiwa kulipa ada ya kulalia kitanda ya shilingi 1000 kila siku.
Kitanda ni pesa ngapi?
Dao ngiri moja. Nimechajiwa 15,000 ya kitanda Na sijalala.
Na hujalala?
Sasa wakiitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kufanya hima na kuboresha huduma katika hospitali hiyo.
Huku ni kubaya hata huwezi.
Idara ya mawasiliano ya hospitali hiyo ikikiri kuwa hali ni mbaya kutokana na kufurika kwa wagonjwa na ina mpango wa kujenga maeneo ya malazi ya ziada, ila kwa sasa hamna wanaloweza kufanya. Hospitali ya Mama Lucy imejipata katika njia panda mara kwa mara, huku sasa hali ikiwa mbaya, ikiwabidi baadhi ya wagonjwa kulala kwenye sakafu. Wagonjwa hao sasa wanataka serikali kuingilia kati. Willy Lusige, runinga ya Citizen, katika hospitali ya Mama Lucy, Nairobi.